Zipata jana, sijazifungua, nashindwa ni nini wanataka tena. Na ujue mimi siko kwa social system.
Hizi madawa za nini, hizi manini mabarua zinaweza kufanya uruke kichwa kwanza.
Eh, unaweza piga nduru hata. Hey.
Kuna siku zimekuja hivi ni kama zinanigorokia, wacha nianze kukunywa pombe. Kuna siku nimekunywa pombe hii miezi kama 3 chini ya maji, nyie hamkuwa mnaelewa. Ninaamkia pombe, ninaenda hapo supa, napanga line asubuhi, watu wakinunua maziwa, mimi nanunua pombe, wazungu wananiangalia hivi, wanaona kabisa. Guys, depression ya hizi mabarua. Eri ukae Germany hakuna barua, ukae Kenya hakuna barua. Kenya ukienda uko sawa, hakuna barua unapata. Guys,
Ati nini? Ate watu wauze vinembe kwa Telegram polepole jamani. Sisi tuko Europe. Eh, mwambie ajifunge kamba, ajiue, ajizike, haituhusu.
guys, jioni mnisupport. Rudi Kenya basi. Tulishafika, tumeharibu muda yetu majuu. Sasa kurudi Kenya serious
Uko na deni ya nani hapa Ujerumani anakuambia urudi Kenya?
ndio na shida.
Kuna transport ya mtu ulitumia anakudai. Kila mtu akae kwake kutulia jamani.
Yeah. Guys, wacha tuvumilie mpaka siku Mungu atasema it's your time.
Europe na omba omba society. Hata wewe fungua ya kwako uombe.
Nyako, wacha niambie watu uzuri, wachana hao ukisoma hizi comments zao. Guys, wacha niwaambie thank you so much. Jioni mkuja mnisupport. Alafu next year mimi naomba meet and greet watu mtoke kutoka Kisumu, kutoka wapi, tutafanyia Nyayo Stadium because stadium.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ulifili kwa nini Geoffrey kanafili kwenda?
Geoffrey,
Eh?
utapewa traveling documents lini? Nataka uende Kenya jamani.
Mungu akipenda hii mwaka tunaingia inaweza kuwa miujiza
Hebu omba, omba upewe.
ya kabisa. We nilifili
You need to go home.
kabisa.
You need to go home. You need it.
Ai,
Mimi hata sikuhurumii wewe, nahurumia wale wazazi wako. They need you.
Yeah. Wana
They need a hug from you. Yes.
But inaendelea kung'ang'ana kabisa, Mungu anijalie.
Na ni nini imekwamisha hizo papers?
Mi sijuangi na wako na kila kitu yangu, sijawahi elewa.
Jamani. Ama ni hizo criminal record ndio ziko mingi?
Sidhani because Nyako 2019 ndio walichukuanga hiyo passport.
2019.
Na inaenda ku expire bila nitarenew hata aje.
Sasa we unajua utafanya nini Geoffrey?
Eh.
Tutaongea privately. Juu Kenya naye lazima utaenda.
Ati rekodi yako, mi sina rekodi mbaya. Ningekuwa na rekodi mbaya hata singekuwa na.
Utaenda Kenya, tutaongea out of here.
Amen.
'Cause ukikimbizana nao watu, hao watu watakugongea hiyo kitu mpaka 2050.
Eh.
Si unajua Wajerumani vile huwa wana behave.
Ama ni vile siendagi kwa hizo maofisi, mi nangojeanga appointment waniambie kuja tukupige picha.
Tutaongea privately.
Okay.
Kenya lazima utaenda.
We, haki si nimemisi homu mwenyewe.
Itabidi tu ukuwe Nigeria uende Kenya na urudi.
Haki, amen. Si mimi nakwambia, yani sometimes ina miss home. Umeisi mi sometimes nikiona watu airport nasikianga ni kama
Yeah, I know the feeling.
yani, feeling.
I know the feeling.
Nasikia sijui nisione hata hiyo live. Natoroka.
I know the feeling.
Ulitoka na Kenya na nywele, sasa narudi Kenya bila nywele.
Yeah, I think it is time you go back home even for 2 weeks only.
Ai,
Hiyo tamaa ikuondoke, alafu urudi.
hii ni kama Ni kama tulikuja kufungiwa majuu. Watu wache. Hii ni kama umefungiwa kifungo.
Yeah, that video was so touching. And you know your mom is aging. Anakuhitaji.
Yeah, miaka inaenda. Mi sikumwacha na ile nywele ya white. Niliona
Anakuhitaji. Kwanza hivyo vile uliomba ndio sasa unawapatia sasa wasiwasi kabisa.
Oh, wana feel. But wananiombeanga, wanatamani wanione.
Yeah. We will work on that out of nini. Tutashikana tu vichwa pamoja tuone vile utaenda nyumbani.
Haki nitasikia poa kabisa.
Celebrity. Na unajua kuna wale watu hautaki uende, wamekukazia matako hapa.
Eh? Sipati Nyako, siku hizi niko tu peke yangu.
Hey, wewe unajua hawa Wakenya wako Germany na tabia zao.
Why? Hey, Kenya nilijionea aki watu wanakuonea mabaya, unashindwa uliwakosea wapi?
Kwanza wakiona hizi coins za TikTok. Hey. Hey, mimi ndio huwa ninawaudhi nikishazipata napanda ndege.
Unajua sasa wewe uko na nini? Thank you, Dri. Sasa wewe unajua uko na documents.
Ah, mi niko na documents.
Hata hiyo kitu hata mi uonanga. Ah, nasema nkai Nyako kavena Nyako, kuna siku nilisema huyu ananiteleza, anajua vile nasikia, yani hata mimi.
Lakini Geoffrey, umewahi kwenda Auslander Amt ukawauliza kwa nini hii status hamjawahi change? Umewahi enda?
Mi naendanga wananipea hiyo natulia.
Hapana, you must ask them.
This round nitawauliza.
Lazima umake appointment now wakuelezee why your status is not being changed.
Ati ni lazy. Ake watu nyinyi, mi si lazy.
Usiwaelezee. You must ask them because you need to travel.
Nita ask by the way. Hiyo nayo nita ask, nitabook appointment January niwaulize.
Na kama unaogopa niite tuende.
Haina shida, kila kitu itakuwa sawa. Wacha tu jiombeni mwaka inakuja na mimi yake niende home peke yake, hata kama ni wiki moja, we niende tu ni yaki kaba
You need to go home, Geoffrey. Najua hiyo ndio kitu huwa inakustress hapa.
Niambie unamisi familia yako, hujawahi kuona. Hakiombeni tu next year, Mungu anisaidie, itakuwa the best. Thank you Aki. Mi najua kabisa nilifeel hiyo kitu sitaki siku emotional but it's okay. But umeona Nyako niko na nguvu. Ningekuwa mtu mwingine si ningekuwa nimechizi.
Lakini nini ikikataa, sio lazima uende na hiyo nini hizo vitu zao.
Nirudi tu.
Kuna vile unaweza enda Kenya chini ya maji na urudi, bora usikuje online.
Eh. Ati unaogopa kwenda kwa maombi? Mimi siogopangi, sinaendanga. Wako ati unaendanga ukiwa mrefu? Hapana.
Bora usijionyeshe uko Kenya.
Aye, aye, fikiria haki ya watu. Kwa nini kuna kitu watu mnaforce
Ati ni riski bila documents. Kwani utavukaje boda bila documents? Angalieni hao. Do you know what West Africans do?
Eh,
Do you know what Geoffrey hata anaweza enda Ghana na akatokea Ghana akaenda Kenya, mtajuaje?
Kukiria ati mi nitaweza, ni vile ikaisi amjui.
Na polisi ni maji na mafuta. Kwa nini?
Lakini unajua kuna system mpya imeingia kwa airport. Haikuanga.
Lazima upigwe picha kwa airport ya.
This time walinishtua hapa nini? Hapa Frankfurt. Wameintroduced hiyo picha ina nini? Ina prove kama ni wewe ama si wewe. Nikasema eh, lakini kuenda they don't do such that bullshit. Kuenda wanaangalia tu passport.
Kurudi.
Kurudi ni kuingia.
Oi. Haki, but mi naomba kabisa Mungu usininyime documents next year, ikue mwaka wangu. Niingie hivi nipewe ma appointments za kupata documents. Hey,
Yeah, they have introduced a new nini? Nini mpya.
Unajua sometimes unaweza potea Kisii na ulitoka huko kitambo.
Na hiyo ndio kitu inakula watu nini? Hiyo ndio kitu inakula watu hapa huku majuu.
Because
Umekuja uwezi regea nyumbani. Ndio hiyo depression new sikia.
Wewe mwenye unaniambia sijui chapa kazi ni sitaki kutoa siri zangu, it's okay.
Usiwaambie, wachana nao. Huku kuna kitu inaitwa system, guys. The Lion. Geoffrey. Nani anapigia Geoffrey simu? Someone is calling him. Someone is calling him. Guys, habari zenu, guten Morgen. Today is Saturday, kuna baridi. It's very cold. Kuna baridi sana leo we. Nyako, fungua kamera. Niko kwa room ya watoto yangu. I'm in my children's room, guys. I'm good. Mnaendeleaje? Juzi tu mlikuwa mnatusiana. Geoffrey tumetukanana tangu Facebook. Not only on TikTok. You know, kuna watu unaweza tukana nao na it's not personal. Lakini kuna wengine, my friend, hey, wanatamani kukuja Ulaya, wamekula pilipili, wakikushika shingo wataitwist, ni vile hawawezi kukufikia juu maisha yako inawatatiza. Mungu awaonekanie. Na waona kwa comment section jamani, kunyweni madawa ya uwivu mpone, kwa sababu sisi tuko Ujerumani na tumezaa na wazungu na tunapanda inaenda ikiland ikirudi Ujerumani.
Guys, network ilikuwa imenikwamia.
Wakauze kinembe huko kwa Telegram, wajenge nazo mansion shindwe. Geoffrey, guys, we live in the same country and
Yeah, anaelewa.
At some point lazima tutaelewana.
Yeah.
Yeah, so
Kosana kosana jamani.
Tutakosana, tutaelewana. Geoffrey hata nimewahi kumbeba kwa hiyo tuktuk yangu jamani.
Wako kagari. Tulimkia ndani kuku. By the way, ule best yako aliendanga wapi?
Yuko.
Eh, ule best.
Si huyo ndio nini? Huyo ndio amenieka mjini.
Na hajawahi julikana hii TikTok.
Eh, my friend, ule msichana ni millionaire.
Ule ndiye amenieka mjini.
Mimi wangu akipatikana hapa wanachukua juu kwa juu, akisi ningepata
Mtu amekuweka mjini umleti online utaharibu.
Hata mimi nitatafuta mwenye ataniweka.
Huyo amenieka mjini.
Kepo wangu toka online please.
Simtajitajingi hivi hivi.
Hujawahi mtaja hivyo.
Is one in a million.
Akisi nipate.
Yaani mimi ule siwezi kuama Geoffrey. Siwezi kuama.
Anatembea kama babake. Mi natembeanga kama babangu. Oh. Unajua Nyako vile nimeficha hao wazazi wangu long. Unakumbuka? Si
Lakini unafanana na babako Geoffrey.
kabisa.
Lakini Geoffrey, babako anakaa mlevi mlevi hivi. Anakunywa pombe?
Ui, babangu ni mulevi kabisa.
Anapenda pombe?
Kabisa kabisa.
Hi Geoffrey.
Ai.
Hi Nyako. Mi nimependa tu kusemaje, uambie Nyako ile story venye uli nini nyakua boyfriend ya Pesh kinyuma nyuma ukampatia namba, unakumbuka?
Hapana, we are not talking about that shit.
Hiyo tu ile koma.
Hatuko Facebook kabisa, sisi tuko TikTok.
Hiyo nilipatikana.
Na majina za watu pia hatutaki hapa.
Koma. Koma.
Clout chasing hatutaki jamani, kila mtu ajitafutie jina.
Wewe makesi zimekuwa mingi, hebu tuacheni. Hata jiendeni mtafute makesi. Wewe mimi sitaki kesi kabisa.
Hiyo sasa ni gani sasa? Sisi tunaongea mambo ya baba Geoffrey, mtu analeta story gani hizo?
Babangu tumefanana kweli, mi ninaonanga ni tunafanana maji.
Mnafanana and he looks younger than your mom.
Haso
Yeah, he looks younger than your mom. Your mom looks older than your dad. Why?
si ni mastress ya wanamsumbua.
Ama ni kukumisi, wanakumisi.
Wanamsumbua.
Eh.
Unajua mate yeye ndio kuongea kwa boma. Sasa utasikia Fate amemsumbua, amechukua kitu. Brother,
Ama babako ni wale wa kuuza mpaka kiti.
exactly. So lazima amesumbuliwa kabisa, najua hiyo namuelewa.
Uwi. Mimi nilikuwa mlevi wa kuuza vitu, najua.
Unajua ni vile sitaki kuchoma hapa. Unajua vile wageni wametoka hivi, kuna kitu.
Hey, mlevi wa kuuza vitu ni mbaya.
Unajua kuna kitu ameuza vile wageni walitoka hapa.
Jesus! Ameuza nini?
Siwezi sema, watakuja kunitandika nayo.
Guy.
We, huyo ni hatari, mimi nawaambia.
Mimi nilikuanga hivyo Geoffrey. Pesa ikiisha unapiga bei.
Huko Mathe amepiga nduru. Unajua ndugu yangu akikuja na yeye akipata hapo kitu nje kama ni kuku na yeye ameenda kuuza apande fare kwenda Nairobi. So Mathe amepiga nduru mpaka amechoka. Hey, we, it's not easy, ndio maana anazeeka.
Jamani.
Mpaka saa zingine ananiambia Geoffrey, mi nitatoka sijui niende kwetu. Namwambia sasa hivi umezeeka.
Sasa hiyo shida utatatua vipi?
Geoffrey, sasa unasema information yako kesho wanakutusi nayo bwana.
Sasa unaleta we are in Germany Geoffrey.
Mimi hata nimechoka.
Hao watu wa Kenya watoe, watarudi baadaye.
Huyu the same Nyako atakutusi na hizo vitu. Geoffrey, be careful.
Toa watu wa Kenya hapa. Sisi tuna breathe hewa ingine. Ni nini?
Okay,
Timkai kutulia.
Si ndio tunacheka tumepitia.
Sasa sisi tunapiga stori za Auslander Beholder. Huyu analeta story gani hapa? Ati be careful.
Kwani si juzi niliona mkiongea tena amekuwa.
Si ndio nashindwa sasa? Uchungu ni tuko pamoja. Hawataki, people love chaos.
Of course.
Watu wanapenda mali, watu wanatukanana all the time. Na mjui huyu Geoffrey akiwa mgonjwa, mimi ndio nitaenda kumtembelea. Mimi nikiwa msick, au ndio watakuja kunitembelea.
Yeah.
Irregardless of hizi differences zetu za TikTok. Ni nini?
Guys, wachaneni vitu. Wachaneni maneno.
Hamwezi ona tu watu wamekaa pamoja wanapiga story jamani.
Wakiwa pamoja. Ati mnaishi hoteli kisi. Ati kuna wewe kama ati anakaa kisi.
Sipe ngine anaishi Ujeru kisipirituali. Kisipirituali ni nini? Haki ya Mungu jibu kuna utago. By the way, acha nikwambie mimi Nyako, I love my family, ni vile watu hawako wanajua. Alafu nakumbuka watu walikuwa wanasema sijengi.
Hey, Geoffrey, sasa tukuje hapo. Umejenga nyumba mzuri 100%.
Ukweli.
Sasa swali yangu ni ile nyumba, pesa ya finishing unaenda kutoa wapi?
Si leo tuko na mchango TikTok.
How much do you need?
1 million.
Hapana, ile nyumba huwezi maliza na 1 million. You need like, yani ufanye finishing umalize 5 million clean.
But Nyako, Si unaona Nyako, hata mi kuna tu pesa napata pata utu tu wenye nacheza tu game, kuna tu wenye na save save. Sitategemea ati TikTok wachange 5 million.
Yeah, you need around that much.
Yeah.
Yani ufanye finishing umalize, ununue furniture, mambo kama hayo.
Furniture. But sasa tukifika kwa furniture watu wengi wataanza Mwingine ataanza kusema napeleka kiti, labda nitakuwa Mungu ameanza kunibariki nirudi Kenya.
Wata donate.
Mungu, Doni Paris itasema mi napeleka kitanda mbili.
I love your vision, Geoffrey, kanyage hapo hapo.
Yeah. Utasikia oh, bina.
Mimi nitaleta sufuria, lakini sasa swali ni zikianza kuuzwa utatuelezea?
Yeah. Hapana, sasa vifunguu, kila mtu na rumu yake. Fate ni rumu yake, Mate rumu yake. Mate kuna hii rumu atakuwa nafunga ya vitu hawezi atabebana ache kiti, hawezi kitu anaweza fikia babangu kuuza, labda ikue minyama hapo nje, tumbuzi, tukuku, uzo tu chakula chakula hivyo.
Na akiulizwa anasemaje?
Imejinyongea kwa barabara huko juu, mukienda muoni sipari yenye zimejinyonga. Mimi ya anasemanga alienda akasifunga huko silichinyongea na hapo zimeshaenda.
Geoffrey, what about you spending money kumnunulia hiyo pombe umwekee hapo kwa nyumba?
Babangu ukimpea hivi pesa 1000 haezi kaa nayo.
How about you ordering the pombe unamwekea hapo?
Hata ukioda kwa mi babangu hiyo nayo ni siwezi muwekelea ama siwezi. Babangu ni kama mimi kwa drink. Siwezi ona nimeweka pale bia mbili niseme na kunywa mbili nitakunywa zingine kesho.
Ataoga nayo.
Nayo mpaka alala hapo chini. Haiwezi waone kitu iko pale. Babangu sasa hata toka atasindilia hata 3 days bila kukula.
So how about unamletea maybe five bottles a day, atulie tu nyumbani.
Babangu bia nayo haiwezi mshika. Yeye ni makali makali. Kutoka machang'aa manini hizo kuna siku hizi mapombe zinaitwa sijui sante chanteli ama nini hizo makali makali hivyo.
Chang'aa ile ya nini, ile ya Na anakunywa na marafiki zake,
Mabusa hizo sometimes inakuwa lazima aende ajionyeshe.
Ako na pesa.
So Hey, anasema mtoto wake ako majuu.
Na si mnafanana?
But kuna time nakuambia kitambo sasa, kabla sijaanza kujenga, unajua wao hawakujua ni country gani niko.
Wanasema Amerika.
Mtoto wangu alienda Amerika, village mzima, mtoto wangu ashaenda.
Anajua mtoto wake ni celebrity.
Hawajuangi hizo za celebrity, so wanajuanga niko Amerika. Hata ukiwaambia jamani, wajuangi vizuri.
Watu wote wa nini wa Kenya hujua tuko Amerika sisi sote.
Sasa siku moja wakaniambia huko Amerika majirani wananiambia ukipata chances uwapeleke. Sasa namuuliza niwapeleke wapi kama hao watoto wetu hawajapelekwa? Aki wazazi wakiwa kama hujawahi safiri nje, aki ukiwa mzee ni mbaya.
Yeah, but they must know that unajulikana.
But by the way, I love to my family soon and possible. Mungu akipenda nyumba ishe, lazima wafike Ujerumani watembee.
Hey, Geoffrey, unataka kutumia ile method tena kuwaleta?
Hapana, watainvitiwa.
Ah, uko na marafiki.
Eh, niko na marafiki wanaweza wa invite.
Ah, that's good.
Yeah.
Basi si uwalete instead of kwenda.
But instead kuwalete hiyo pesa yote na mi natamani hata kuona watu home.
Ah.
Yeah, but nyumba ikisha
Unataka ile feeling ya kuenda nyumbani.
Na mi nione kwa boma mama nani.
Yeah, that's true.
Yeah, na mi nione nilijenga nini, niangalie vile watu niliacha wakiwa wadogo, villagers wamezeeka, watu wameolewa.
Umekaa miaka ngapi huku?
Ikifika next year si ni 7 years.
7 years.
Yeah.
We.
Niambie Nyako, kama ni mtu mwingine si angekuwa amegoroka.
Of course.
Si niko strong.
Huku watu uchizi juu ya mambo kama hayo. I know the feeling.
Hiyo ni miaka mob. Watu mnasema ati sio mob.
Ni mingi.
Mabeste wangu wakienda hivi Kenya,
Ni mingi.
Mi nasindikizanga mabeste wangu mpaka airport. Mnafikiria ni mimi nasafiri, ninarudi. Nikirudi hivyo sasa naanza kulia kwa train.
We.
Nilikuja hapa nikiwa 25. Nikiturn 25. Sasa narudi Kenya nikiwa 32 years.
Hebu nitakupigia simu privately nisikie au watu wenu wanasema nini. It's not normal.
Akia wanyako, akia watu. Ni wako na ujinga. Sasa ni matiktoka wawili. Hii mwaka moja na jisi of course. Nyie hamjuani kwa nini mimi napenda kukuja TikTok tuongee mastori.
Waambie huku ni kulonely, period.
Uko lonely.
Hapa unaweza chizi guys.
Ukimeet na mtu anaanza kukuambia kukusikiliza hizo story alafu anakucheka. Unajua mabeste wangu wengine walikuwa wanatakanga nikiteseka wananisaidia food, kukulala.
Na siku hizi si umewashinda. You are earning your own money.
Of course. Mi sahii niko na vitu mingi, si nilikuambia niko na ma appointments. Hata si nilikuwa nimeitwa hii TikTok nini of the year hapa German, niende ku walk in the carpet, but singeweza. Nikawambia I can't manage, I'm so busy. Siku hizi at least niko busy.
Busy doing what?
Si niko busy TikTok.
Una tap tap.
Of course. Siwezi lala. Ujue kusema of course. Busy doing nothing. Niko busy guy. Nyako si waambia watu hii TikTok is not easy kuingia live daily.
Na si unaona mi nime take a break.
Umetake a break? Si
Eh, mi sijakuja one week. Sija tap tap. Waulize.
Ah, mi lazima nitap tap Nyako.
Sija tap tap wiki moja sasa. I'm taking a break.
Bills. Kama sahii nataka kufanya challenge ya kuanzia Monday next week Monday, sio in Tuesday.
Flower Girl anasema salimia Nyanyarukia. Flower Girl, mi niko Ujerumani. Eh, niko na achievements zangu sawa, just heal.
Guys, kuanzia Monday tuko ile nini 72 hours bila kulala. Ni TikTok.
Nani ata take 72 hours bila kulala?
Mimi.
We na nani?
Niko tu Watu wanalala wanaamuka wananipata.
Uwezi toboa. Ama unaenda kuhug mti.
Ah, siagi mti huku kwa baridi, si nitasido hata siku moja nipelekwe tu moja.
Sasa hiyo challenge utafanya na nani?
Mi nitakuwa tu nacheza na mtu tu games, ninakunywa tu maji hivyo.
Uwezi toboa.
72 hours.
Uwezi toboa.
Nitatoboa.
Uwezi toboa. Ati 72 hours, ati 3 days.
Naamuka. Nyako, we angalieni from
Uwezi toboa kwenda huko. Alafu we ni mlevi.
Ah, ah, sitakunywa pombe.
Challenges kama hizo zinataka mtu akunywe pombe kabisa.
We koma.
3 days without sleep.
Anza na 24 hours.
Bila kusinzia. Koma.
Nitakuwa I think hata macho Nitakuwa hapa kwa kiti hivi.
Koma, koma, koma. Hebu niambie challenge ikianza nikuje nichungulie.
Eh, watu inaanza Tuesday guys. Tulupenda.
Tuesday, Wednesday, Thursday.
Thursday.
Utaenda kulala Friday.
Tunamaliza saa 6 Thursday.
We na nani?
Si mimi, kuna Mnigeria na kuna wao watu weupe sijui ni Mturukai.
Mnacheza game 72 hours.
72 hours to game. Hata kama Niko tu utarara unyambe.
Tutakuja kukuchungulia. Utachungulia.
Okay.
Huyu nyanyarukia ako na wivu sana. Aki Geoffrey, Geoffrey niko na wivu na wewe. Umenishinda na coins. Inaniuma. Niko na wivu.
Guys, kama
That is why I'm here. Niko na wivu.
mko wazuri, muendelee kutuma, mtutumie hata lions. Wacheni maneno huu vitu ya kuchukia mtu bure. Unachukia mtu mwenye amjuani. Serious.
People are so bitter out here.
Tasi yake mko hiyo. Ulikuja Germany kwani? Mi sikuja 2021, mi nimekuja 2019. 2021 ni watu wamekuja jana. 21 corona nilikuwa nimelala kwa hoteli hapa, nimechukuliwa wale watu tunasaidiwa, tulichukuliwa na basi tukapelekwa kwa hoteli huko. Guys, wachaneni sometimes mtu. Nyako, this week mnapika?
Tunapika for Christmas. Leo wafanyikazi wangu wote wana meet. Nimeleta cousins wangu wawili kutoka ushago. Then tuna mix na wale wamebaki na kazi iendelee. Nimepata mtu amenisponsor for the next 6 months.
Wow.
Yeah.
Congratulations.
So foundation lazima iendelee.
Oh, congratulations.
And then I have a girlfriend of mine here. Ah, niko tu na mambo mazuri. Foundation lazima iendelee.
Nashukuru kabisa. Unaona Mungu vile anaendelea kufungua njia za watu. Mi nakuambia ukitakia mtu mazuri, vitu zako zinafunguka. Mi nawaambia Kenya nilijionea watu, ukitakia mtu mazuri usimtakie mabaya, hata kama ni adui yako.
Yeah, so tutakuwa tunaendelea tu kidogo kidogo hapa na pale. Mungu atanionekania because my intentions are pure.
Unitakie mazuri, Mungu atakubariki automatic. Alafu guys, niliwaambia hao watu wa kuniombaomba mimi niko na mashida. Sahii sio wakati wa kuniomba.
And by the way, Geoffrey, thank you for going out of your way. Ukaninunulia makaa gunia 4. Ulitusaidia sana sana.
Lazima ningekusupport.
Thank you so much.
Alafu hakuna ile kitu kizuri Nyako ukiwa Kenya, alafu watu mwenye mko naye country moja anakutumia pesa, kuna ile utamu unasikianga.
Yeah, it was very good. Thank you so much.
Ati Geoffrey una shida. Guys, nyinyi ndio mnajua sina shida. Mungejua zile makaratasi na kujanga hapa, sijui Kijerumani vizuri. Ninaanza ku Google kutranslate.
Tuanze kujibu back. Nyie hamjui uchungu nasikianga. Hamjui zile mabili zenye napatanga nianze kulipa.
Saa zingine jamani, unapata barua hata ufungui. 'Cause we, my friend.
Saa zingine zinakugorokia.
Mimi nilizipata jana, sijazifungua, nashindwa ni nini wanataka tena. Na ujue mimi siko kwa social system.
Hizi madawa za nini? Hizi manini mabarua zinaweza kufanya uruke kichwa kwanza.
Unaweza piga nduru hata. Hey.
Kuna siku zimekuja hivi ni kama zinanigorokia. Wacha nianze kukunywa pombe. Kuna siku nimekunywa pombe hii miezi kama 3 chini ya maji, nyie hamkuwa mnaelewa. Ninaamkia pombe, ninaenda hapo supa napanga line asubuhi, watu wakinunua maziwa, mimi nanunua pombe, wazungu wananiangalia hivi, wanaona kabisa. Guys, depression ya hizi mabarua. Eri ukae Germany hakuna barua, ukae Kenya hakuna barua. Kenya ukienda uko sawa, hakuna barua unapata.
Ati nini? Ate watu wauze vinembe kwa Telegram polepole jamani. Sisi tuko Europe.
Guys,
Mwambie ajifunge kamba, ajiue, ajizike, haituhusu.
Rudi Kenya basi. Tulishafika, tumeharibu muda yetu majuu. Sasa kurudi Kenya serious.
Uko na deni ya nani hapa Ujerumani anakuambia urudi Kenya?
Ndio na shida.
Kuna transport ya mtu ulitumia anakudai. Kila mtu akae kwake kutulia jamani.
Yeah. Guys, wacha tuvumilie mpaka siku Mungu atasema it's your time.
Europe na omba omba society. Hata wewe fungua ya kwako uombe.
Soma hizi comments zao. Guys, wacha niwaambie thank you so much. Jioni mkuja mnisupport. Alafu next year mimi naomba meet and greet watu mtoke kutoka Kisumu, kutoka wapi, tutafanyia Nyayo Stadium because stadium
Geoffrey.
Nyayo Stadium kuingilia itakuwa elfu sana. Guys, mutoke kutoka Meru mkuje na magari. Because ni kama president nitakuwa nimefika Kenya. Watu watatoka Amerika, US, sio Kasarani, ni Nyayo Stadium tutafanyia. Nitaomba serikali because watu watakuwa wengi, mpaka akina Citizen watakuja, CNN, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Uganda. We are welcome. Next year we are.
Eti meet and greet.
Kaka, unafikiria hizi vitu ni ndoto.
Ah, mi nilishafanya hizo zote.
But
Utaenda Dubai lini?
Dubai nitapelekwa hata Qatar. Niko ni nini wanangoja tu niwaonyeshe ni ndio hii nimepata. Hata US. US tutameet Seattle. Canada tutameet nini? Canada tutameet wapi? Toronto.
Dreams are valid, Geoffrey. Ni ujiombee njia zifunguke.
Sifunguke because watu wanatamani kabisa niende kuwa visit. Wanatamani kunilipia bills za kuvisit.
Yeah, jiombee ifunguke.
Itafunguka in Jesus name.
Amen.
Yes, coming. Si unaona hata vile siku hizi unaniona kabisa pombe sio mingi. Vitu sina si uliona niliingiza mpaka fridge.
Yeah, Geoffrey, stress naona imeenda chini.
Hey,
I'm happy for you. Si wewe unaona hata mimi tangu nitoke shelter kuna vile niko blessed tu kivyangu.
Kabisa hata uingile. Uingile kukumpana ai, mtu una makasiriko 24/7.
Nimetulia.
Guys, wacha niwaambie kama una pesa na uko mashida shida hivi unasautia watu hao watu wanatusiki hapa watu comments. Mtu anafikiria shida zake anaona akutusi nazo. Mimi nilikuwa nafikiria sina kitu. Nasema kwa watu online si wanione mimi hata mimi siku moja.
Unasikia kutusiana, unakimbia kwa kina Lady Jacqueline. Ukienda kwa live yoyote unasikia kaya, unasikia upasue mpaka simu yako. Unakuwa mbaya, aggressive. Unakumbuka mimi watu wakikuja hapa na watandika.
Kwa mimi ndio ulikuwa unanitandikanga sana. Kwa nini?
Hey, Nyako, elewa tu, elewa tu hiyo situation nilikuwa. Hey, mtu akitoa kiatu akuvalishe ndio unajuanga.
Sasa mimi ndio nilikuanga dawa yako.
Nilipiti we koma au kwa dawa yangu ilikuwa tu drama. Halafu na watu walikuwa wanapenda drama, unajua hivyo.
Jabu mabari yako.
Chapi chapi Chabiro jamani, nakuitanga Chapiro ama Chapiri. Haki ya Mungu, niko na ka TV by the way, sijaonyesha.
Hebu tuonyeshe Geoffrey maendeleo.
Maendeleo, si niko na TV.
Ah, friji umesema umenunua friji.
Ndio ile kama unachungulia pale, uoni?
Hatuoni.
Iko. Uoni?
Hebu enda ufungue ndani, tuonyeshe ndani ya friji.
Sijaweka so.
Huwezi nunua friji na friji iko empty.
Ai. Kama nitaenda shopping.
Na vile hapa jamani €200 friji inajaa.
Sasa sijapata hiyo 200. Guys, nitumieni lion mbili.
Kwenda huko.
Guys, to focus. Haki unajua Nyako sijapata lion like the whole week.
Kwenda huko.
Hii wiki ya nini? Ayesi nini? Ayesi ni si unaelewa? Yes ile weekly. Haiwezi.
But kuna wiki you were doing so well. Ulikuanga kwa ranking, si ndio?
Hizo wiki ya.
Eh.
Hiyo lazima.
Nyako unatusiwa vibaya. Wacha nilie. Ii! Ii! We unaniambia about mtu wako bitter. Mwambie akunywe sumu afe, hainihusu. Jesus.
Ati iko na maziwa
Tell that person to find Jesus Christ. Apone. Mimi sina ukoo na yeye. Thank you.
Kwa nini watu anamtusi Jesse?
Si ni vile ulikuwanga ukinitusi ukiona lion zikifly. Unanifungulia live.
Mwenyewe ndiye alikuwa, si alikuwa anakutumianga.
Eh, my friend.
Ama ni vile ulikula huku.
Hebu tusiongelelee watu hapa Geoffrey. Mi nilitoka huko. Kiza. Hebu tuonyeshe basi hiyo fridge Geoffrey. Usifungue.
Haina kitu hiyo nayo haina kitu saa hii. Sina.
Sasa si tuone kama ni nzuri.
Ni nzuri hata naiongelesha ijifungue.
Hebu show us please.
Please open your door. Guys.
Alafu umenunua TV pia?
Eh.
TV iko wapi?
Inaitwa ile inchi kubwa ni gani?
86 inches.
Hii ni 84.
Tusituonyeshe.
Si ni ukweli. Ni
Show us.
Sitaiweka poa.
Hii TikTok imetujenga. Hey. My friend. Lakini umeweka against the window.
Si ni vile sijapata mtu wa kuja kunifungia juu.
Unafaa kuweka kwa wall.
Eh, nitakuja kufungiwa. Sai Nyako hata mi niko na mavyombo zangu zile za Madrid.
Eh, unajidrilia tu hiyo story ya kuleta watu is expensive for nothing.
Uone?
Aya bas. I was a good teacher.
Koma.
I was a very good teacher.
Sahii hakuna ile ati unaombaomba vitu.
Yes.
Ati ni 16 inches. Koma.
We komeni, hiyo ni 86 inches. Ah ah.
Uwaga singewaonyesha ikifungwa nitawaonyesha.
Yeah, we are happy for you Geoffrey. Keep going. Lakini hapo mali pa kusafiri ndio ushughulikie.
Eh, kwa kusafiri
Imagine hauna happiness kama uwezi safiri. Usilete mtu hapa juu.
Ah,
Nikitoka utaweka please.
Siwezi leta mtu.
Eh, nikitoka utaweka.
Yeah, siwezi. Sipandishangi mtu guys, si ovyo ovyo. Tumekuta kuongea na Nyako, si tulisameana, nikamwomba msamaha, tukasameana, akaniomba msamaha.
We are okay. Ebu bed. Kwani muone mpaka kitanda yangu?
Usiwaonyeshe.
Pahali pa kulala ni kwa kujificha.
Usiwaonyeshe.
Sasa nitoke hapa nipande mpaka upstairs niende kuonyesha kitanda. Mi ulala upstairs, nikiingia hivi naingia huko upstairs.
Hapo sasa. Unbothered beach. Sishuki, jiue.
Okay, hawa.
Sishuki, jiue.
Kwa guest. Patrick, hebu tutumie gift, sio mupande haki guys, kupanda tu. Kupanda na mtu nyumba yangu iko na upstairs.
Na tumechoka na chaos na matusi pia.
Guys, unapandanga aje ukiwa mlevi? Upstairs nikichoka na mimi ulala kwa kiti. Thank you. Mi nikisikia hii ambulance ama polisi.
Wewe si unaishi kwa barabara?
Kabisa. Niko kwa barabara kabisa.
Shtuka Lesa kwa wapi?
We, sitaki kuingiza na watu kwa traumatized.
Si niliwaona pamoja ama? Ah, alikuwa na Sandra, sorry.
Sitaki. We? Yenye nimejionea sitaki.
Wachia hapo. Wachia hapo. Mi najua drama za watu wa Germany. Hey. Polisi, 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 we. Watu wanaishi hapa Deutschland. Hey, wa Kenya.
Unapata mpaka Mkenya wako ndiye anaku. Nimetandikwa mara ngapi Nyako? Hii Berlin. But mimi sasa nasema mi tena kwa mapolisi na sijafanikiwa.
Hivyo ndio huwa wanataka.
Sasa nikitandikwa ndio raha yao. Mimi mpaka Berlin watu walikuwa wamejua nimekufa. Nikichukuliwa na maambulance na zile gari za moto mapolisi, nikipelekwa hospitali.
Kwani ulitoka Berlin, Geoffrey?
Yeah?
Ulitoka Berlin?
Mungu akusamee hadi wa leo. Akusamee kenye ulinifanyia.
Mkenya?
Nilipigwa ngumi, ngumi moja. Mabeste wangu walinitoroka, pesa nilikuwa nazo nilikuja kuletewa mavibeti empty. Nilipigwa.
Na uonangi mimi nikikaa peke yangu?
Hata nilitoka hospitali nikitoka nikienda kwa nilienda wapi? Nikienda Frankfurt. Nilipigwa mpaka nikasema sitaki hata kwenda kwangu. Nililala hospitali 2 days nikuja kuamka kesho yake.
We?
Wakakimbia kwa klabu kusema Geoffrey amekufa. Wacha wapigiane simu Kenya.
Nani anapigia Geoffrey simu? Ama ni network? Wakenya kwa ubora wao. We? Ni network.
Guys, mkuja kijioni saa 1 munisupport kabisa. Yeah, nimestop. Namba ndio hii hapo juu. Na wewe mwenye nimeweka hii namba hapa juu, si ati nimeweka namba ati ya kunitext. Hii namba ni yani, sometimes mko na mchezo. Hii namba nimeweka ya kusapotiwa.
Ati unapepetwa. Mwambie akimaliza ni hang kwa kamba.
Keisha, thank you. Ati Steve wako wapi? Watu wanakutext, wanakutumia mapicha, wengine hospitali, wengine sijui wapi. Sitasaidia kila mtu guys, hata kama nasaidiwa. Sitaweza mimi. Mimi nasaidia wawili watatu kwenye naweza. Kama tuko tumepanga kabisa mwaka mpya mimi
Mimi niko na mtu ananisponsor 6 good months. How about that? Uwi!
Wachana watu wapweke. Takataka hii unanipigia kaa nani? Takupiga ponge la bloki wewe. Nimepiga, nimeweka namba saa hii.
Kimeanza kunisumbua, wacha nikiblock nakuja saa hii.
Guys, wacheni sasa, si tumeshapiga story ya kutosha na Geoffrey. Mimi nishuke. Mi niko na namba za Geoffrey zote, nikimtaka tutaongea kwa simu.
Tutaongea Nyako.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah, you have a nice Saturday.
Kunipigia nikisema nini? Wacha nimempiga bonge la block huko. Takataka eh.
Yeah. Geoffrey, nitakuja kuwatch hiyo 72 hours staying awake.
Yeah.
Ati shuka. Ah, sasa sishuki. Geoffrey, wacha ni mute tu nikae hapa. Sasa sishuki.
Guys, muko na ujinga nyinyi, mnakuwa wachokozi, trust me. Kwani mnamchokosanga Nyako sometimes? Nyi hamjui vile mnamuonanga anafanya vitu poa poa sometime. Guys, msimjudge huyu. Mimi ndio nilikuja kujifikiria nikasema, hey. Guys, tuende hapo juu mu heart me, heart me. Jioni mkuwe ready kunisupport through your heart. Tuweke tu hata madirisha at least waingie hata kama ni karoom kamoja, waanze kupaka nini, kutengeneza pole pole. Inbox nikupanulie. Wewe sasa umekuja kupanulia hapa watu. Anika, una akili? Watu hizo kitu mbaya ndio unaenda kupanulia watu, uko na akili? Haki na mimi nipate sponsor mmoja tu, wawili. Ala, nimshukuru Bwana kwa kunitoa kwenye marafiki wabaya, kanileta kwenye marafiki wa ukweli.
Geoffrey, uingizi tap, uingi tap tap.
Nitaingia, nitaingia. Sina ngoja Melinda ataingia.
Ah, mko na Merilinda? Mnacheza series?
Ah, tudogo tudogo tu. Unajua Nyako, nilikuja kugundua hata ukiendelea kucheza utapata mtu from nowhere.
Mimi nimedecide kucheza random games, hizo vitu za series sioni kama zinanisaidia. Nitakuwa naingia tu na hao wazungu, yani yule mtu nimempata napita naye hivyo hivyo.
Utakuja kupata tu mtu from nowhere akutumia gift. Jana nimechungulia mzungu mwingine, wacha apewe zile magifti za 50,000.
Hi wifey, my wife is here. How are you doing, baby?
Guys, Acha niwaambie, cheza cheza tu, uwezi pata, unapata mtu from nowhere anakutumia malayoni hata 10.
Haya, endelea.
Kwenye nilijionea kwa Waarabu jana mpaka nikawafollow, labda watakuja kunigift. Niwafollow.
Ya hizi stori za sijui series sijui nini eh.
Ati ya
Imefanya nimekosana na watu wengi.
Hata mi kuna vitu naonaona vitu sina, mi lazima nicheze cheze. Ndio hiyo nimeamua tuanze hiyo ya 24 hours Tuesday. Mungu anisaidie nimalize Christmas saa 6.
Ati wifi. Yeah.
Watu mnauliza uliza, "Where is Steve? Where is Steve?" Why you are asking that? It's your problem. It's a private life. Thank you.
Unaambiwa you check your M-Pesa.
Sasa ucheki nini? Shilingi?
Sijui mtu amekutumia.
Hakuna, hakuna kitu. Si ndio ya mpesa yangu hakuna.
Jana nilikuwa mgonjwa. Hey.
Nyako, kuna time mimi nilifikia hata insurance sina. Si karibu niruke kichwa.
Insurance imefanya nini?
Karibu nifikie, nilifikia, si ati karibu nifikie, nilifikia mpaka time sikuwa na insurance.
How is that possible?
It's possible.
Really?
Of course.
Unajua mi najilipia pesa ngapi insurance sahi? 500.
At least ujilipie hiyo 500 yako. Mimi nilifikia, kumbe mi nilikuwa mtu ukiacha job ningeenda nini Nijiameld uendelee kunilipia.
Ujimeld. Yeah, unajilipia private.
Sasa mi nikasema si niko na pesa napatapata nakula nalala. Nikasema sitaki kuingia kwa maserikali, wacha nichingise kwa shit. Hey. Wacha ni mimi nione ni kama sasa maisha kuisha, nikunywe pombe nilale, nikunywe pombe.
Huku hakuna shortcut. You must do what they want and how they want it.
Niambie wewe ndio ulichofanya mjinga wewe, ilibidi nikimbie. Hey, kitambo nipate private. We, mambo niliruka kichwa mi mwenyewe. Halafu nimegundua wazungu, kuna wazungu wengine hawapendangi wa Afrika serious. Unaambia mzungu ni hivi na hivi, anakwambia hakuna vile anaweza kusaidia. Ndio maana hata sitaki kuona mzungu mbele yangu. Guys, mkisikianga mzungu mzungu, hadi Geoffrey na mzungu nipeleke wapi? Ah, shit.
Geoffrey, umeamka kwa usingizi?
Kai, mi nakimbizana wazungu.
Mi ninawachukia.
Kai, ya Mtu ako na pesa unamwambia nisaidie hapa nitaingia kwa shit.
Nijikute.
Hataki kujua. Anakuambia you are the land of opportunities. Nakwambia sasa mtu anakuambia
Mi niliwasoma kitambo, alafu sisi Waafrika wanatuweka tuwalambe mkundu, tuwalambe mboro, jamani. Ah.
Nilisikia shit because ati anaona tukilala kwa kulala sifurahiangi, nasikianga ni kama ni paka nimelala nayo. So akaniambia you are the land of, ndio hiyo time nilisema the land of, vile ulisemanga the land of broccoli. Mzungu sasa ndiye aliniambia you are the land of opportunities. Ati nikamuuliza, and the documents, but you can start learning then you go Ausbildung. Ai, namwambia hiyo process refu kitabu nifike huko, si unisaidie tu.
Akuoe.
Yaani mpaka pesa kabisa, mamaka amekufa akamwachia nyumba hivi kabisa, akauza.
Kwanza au ndio uanga wana pesa kabisa, au wako na nyumba sijui wako na nini, au ndio the meanest. Hata afadhali mtu wa kawaida.
Sasa mi watu online walikuwa wananiona na mzungu, wanasema huyu anakupenda, anakupenda, wachi vile mi na kitu na target nipewe hata nilipiwe mabills wapi? Narudi tu naendelea tu ni tap tap, nisipo tap tap niende tu, haki ya Mungu.
Hata afadhali tap tap au discuss na mtu.
Si hata
Ukipata 10 bob ni yako.
We guys, nyinyi msicheze, maisha imekuwa ngumu hapa wazungu. Alafu kwanza ni wa Berlin, washajua sisi wa Kenya, wanajua unatafuta makaratasi na mwingine anatafuta mimba.
Lakini bado watu fanya vitu kaa hizo kweli.
Siku hizi wazungu hata wamejiua makende, unafanya mwaka mzima.
Hata Wanazaa siku hizi hao wazungu wenyewe wana njaa.
Siku hizi ni Waafrika wanasali sana kwa Waafrika. Mpaka huko
Siku hizi wazungu siku hizi wako na shida hata kutuliko sisi.
Wazungu. Alafu mzungu sasa siku hizi walai wako na wivu. Wacha hiyo siku ya control. Si unajua wanakujanga kwa control manyumba sawa. Wacha wa control sasa waone. Wacha nione mzungu mwingine.
We sema pole pole. Mimi bibi ya landlord wangu ameniambia nataka kukuja kwangu.
Hivyo ndio wanakuja.
Sijui anakuja kufanya nini.
Si kucontrol wanashindwa huyu ni nani anakaa hapa? Analipaje? Wako jealous. Mimi niliona ni wako jealous. Hey,
Wako jealous. Of course.
Like, you like a disco. Nikamwambia of course I must be good.
Wanashindwa huyu ametoa hizi pesa wapi?
Na wananiona kabisa nimekaa na
Mimi landlord wangu alikuwa ananipenda vile mlinibuyia fridge. Hapo ndiye alianza kuvanish. Akavanish mpaka akafunga simu.
Guys, wewe mwenye unasema rais, tunakontroliwa hapa every month once.
Ni ukweli guys, ni ukweli.
Kwanza wa serikali.
It's true.
Mpaka napatanga nimewekewa hiyo stika kwa mlango. Sijui kama ni ya this round kama niliitupa ama niliiweka.
It's true guys.
Kila mahali.
Ni ukweli.
Sijui kama watu wengine walitoa kwa milango, wacha niangalie mwenye hakutoa ni.
It's true. Huku ni Germany guys. We are in Deutschland.
Walitoa wote, wacha ni tulikontroliwa mimi guys. Walikuja wakaangalia hivi, wakaangalia Geoffrey vile kana kuanga kanatupigia kelele, kumbe kanakaa vizuri. Halafu hiyo siku nilikuwa nimepika samaki, managu, ka ugali kananukia. Oh, perfume inanuka kwa nyumba mzuri. Halafu na wao wanasema sisi ndio tunamsaidia kufanya kazi. Hey, wivu. Wazungu ni hatari.
Wazungu pesa zao huwa wanaenda nazo holiday guys. They don't furnish their houses.
Si wanaenda huko Kenya, Mombasa, wanakuliwa pesa.
Unaweza rudi na mzungu huku ukaregret maisha yako yote, ukasema hata afadhali ungekaa Kenya.
Leo uko smart. I'm always smart nowadays. I must look good. Sahi. Kitu mubaki ni C rank.
Guys, we Geoffrey, piga nao watu story ucheze game.
Haina shida, wacha nicheze cheze.
Thank you so much for respecting me on your platform.
I respect
Na ukue hivyo hivyo, ujue hawa comment section, sisi tukipata shida, sisi ndio tutakuwa for each other there.
Kabisa. You are welcome. Thank you so much. God bless you too.
Yeah, you too. Bye bye.
Bye. Guys, mi nawaambia, hey, I'm so happy for that. Nothing else I will tell you. Mimi hakuna kunitumika wewe mwenye uko hapo sijui nini nini unatuma tuma guest. Unatuma guest unafikiria mimi. Mi sahii sitongozani na mtu mwenyewe. Ako low class. Kwendeni huko. Oh baby. Say guys, it's my time to shine. It's my time to shine, baby. It's my time to shine, baby. Guys, I put tap tap and share the live.
And you act like stupid if you wear white hair. Guys, but I look so cheap. Hi.
Hi, hi.
How are you?
Yeah, I'm good.
What do you think, white hair match with me or not? Or I look so cheap?
You?
Yeah.
No. No.
I look like girl from street, I think now.
No, you are looking good.
Really?
Of course.
Thank you so much.
You are looking good. I was looking my phone. Something.
Ah, okay.
Yeah.
Alex, we keep it this or we remove?
Oh, it's a wig or it's your hair?
Yeah, of course. This looks so bad.
No, it's nice. You must straightening then with your.
I don't know.
Yeah.
So you from where?
I'm from Kenya.
Nice. And you actually live in Kenya?
No, I'm living in abroad.
Oh, nice. Nice to meet you.
You are from Colombia? Amebeba batiti.
Nilikuwa naangalia hivyo matiti guys. Na kwani amebeba matiti kubwa hivyo ama amewekewa? Hiyo ni matiti kubwa. But hakai vizuri, amefuruta mdomo. Mumeona hiyo mdomo amefuruta? Ni BBI, sio mtu. Koma ni mtu. Guys, tap tap and roses and at me. Daniel, Daniel ni nani by the way? Thank you so much. Nimereceive. Daniel, thank you so much. Guys, namba ndo hiyo. Mwenye unataka kunisapoti sahi PPL wewe. PPL ni nini? Mwenye unanisupport guys, namba ndo hiyo. Mwenye tuna support leo watu wenye utakuwa usiku because itakuwa usiku. Thank you so much. Namba ndo hiyo. Tukiendelea kutafuta kujiumba. Oh, amejitengeneza, amejiumba PPL. Mi sijuangi hiyo sasa, si it's my first time kusikia. Sasa visungu mimi na wapi na wapi, seriously. Nyonyo kubwa. Oh, ndio inaitwa PPL. Guys, mi upenda hii nini yangu. Without hii nayo. Daniel ni nani by the way? Hebu nione kama ako kwa guest amenisupport. Sasa nyinyi wasichana mko hapa kwa guest seriously? Hata kutuma roses hapo juu. Kumanina. Hata andatsi. Guest nayo mko hapo. Ah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.